Kwa jina naitwa Eric Joseph, ni mwakilishi wa wanachama MGUSU Miners. Leo tumefanya uchaguzi na tulikuwa ni viongozi ambao walikuwa wamemaliza muda wao, lakini dira yetu ni kwamba tunahitaji chama chetu kifike katika mfumo ambao ni mzuri. Ni chama cha uchimbaji madini, chama cha ushirika cha uchimbaji madini. Jukumu letu kama viongozi ni kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakasababisha mwanachama anufaike. Mazingira yale tutayasababishaje? Ni kuandaa vyanzo vya mapato vipya vya kuweza kusababisha chama kipate manufaa. Na tukishapata manufaa sasa tunaenda moja kwa moja kumnufaisha mwanachama wa chama husika. Kwa hiyo dira yetu kubwa ni hiyo, na tumepewa ridhaa nyingine ya kuongoza miaka mitatu. Tutajitahidi, tuna mipango mizuri ya kuhakikisha mwanachama ananufaika. Na kwa ujumla tuna utaratibu ambao tunajenga planti sasa hivi, lakini pia tunahitaji tuwe na duka la kuuza chemical kwa sababu tuna planti tayari, lakini bado tutachukua mlango sokoni Geita, tutakuwa na mlango wa ununuzi wa dhahabu. Tutawashawishi wachimbaji wetu wanaochimba kwenye leseni zetu wahakikishe sasa dhahabu wanaiuza sokoni katika mlango wa MGUSU Miners.
Masabile Modest Masabile. Kwanza ni kitu ambacho hakijawahi kutokea mtu kumaliza miaka 3, lakini kwangu mimi imetokea kulingana kwa sababu nilikuwa na dhamira ya kweli, lakini pia matarajio yangu yaliyopo. Kwa sababu zama zile zilikuwa ni zama za madeni, watu walikuwa hamna hela, hamna nini, lakini sasa hivi na imani chama kitajiendesha. Kwa hiyo na imani baada ya miaka 3 nitakabidhi chama chenye nguvu kinachoweza kujiongoza vizuri bila shida. Mipango na mikakati iliyowekwa ndani ya chama ni kuhakikisha chama kinatafuta miundombinu ya uzalishaji kama kujenga planti, tayari process tumeshaanza. Kwa hiyo tayari hiyo ni mipango mikakati ambayo ni ya kujenga chama, pia na kutafuta miundombinu ya kuchimba maduara ya chama ambayo yakuzalishie chama moja kwa moja pasipo kutegemea taasisi.
Majina naitwa Zakaria Nshoma, ni katibu mkuu MGUSU Miners. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kuwa tumemaliza uchaguzi salama. Uchaguzi wetu ulikuwa ni wa demokrasia, hivyo tunaamini kila mmoja aliyekuwa ameomba amepata kadi ya nafasi yake. Lakini mikakati iliyokuwa nao kama sisi viongozi mara baada ya bodi kupatikana, mkakati wa kwanza ni kuendeleza kutoa elimu kwa wanachama wetu, lakini sambamba na hilo ni kutoa elimu kwa viongozi wetu wote waliochaguliwa kama ilivyo taratibu ya serikali. Hata bungeni tuna wabunge wanapochaguliwa lazima akapate semina au maelekezo ya serikali. Kwa hiyo mikakati yetu mikubwa baada ya elimu kuhusu upande wa wanawake, tayari mpaka tunapozungumza sasa tulisaini mkataba wa kufanya kazi kwa pamoja nao kama wabia wenza, na taratibu zinaendelea. Kwa kuwa uchaguzi umekamilika na bodi imeshapatikana, ni baada tu ya kama wiki moja tutaita wale wakina mama kwa ajili ya kwenda kuonyesha rasmi eneo la uchimbaji. Hivyo tulishindwa kuonyesha mapema kulingana na hali ya uchaguzi ilivyokuwa. Hivyo nafikiri taratibu zimefuatwa zote kama alivyosema afisa. Kama kuna mtu atakuwa na mashaka juu ya uchaguzi, milango iko wazi kwenda kukata rufaa kwa ajili ya hatua zingine. Lakini tunaamini taratibu zote zimefuatwa, uchaguzi ulikuwa wa wazi, watu wamepiga kura kama ilivyokuwa imeandaliwa.
Naam, afisa, tumeona umesimamia uchaguzi, labda uchaguzi umeendaje kwanza?
Na kwa kweli sema kwa chama cha MGUSU kwa kweli kilikuwa na challenge nyingi sana na kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini nashukuru Mungu wanaMgusu wanazidi kubadilika, kwa sababu ni watu ambao wasiofuata sheria, yani hawakubali kufuata sheria. Lakini kadri tunavyozidi kuwapa elimu tunaona watu wanabadilika, na kwa kuwa uongozi huu ni awamu ya pili na ilikuwa sio kawaida kwa MGUSU Miners wa viongozi kufikisha muda wao wa miaka 3.
Unatoa wito gani sasa kwa vyama vya ushirika vingine ambavyo vilivyopo ndani ya halmashauri ya mji wa Geita?
Kikubwa ni kuzingatia sheria za vyama vya ushirika, lakini tujitokeze tuwape elimu. Nafikiri hayo mambo yatasaidia katika kuimarisha vyama vya ushirika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.